Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Mvua za Baraka Online Television, napenda nikukaribishe kwenye kipindi maalum kabisa, kipindi ambacho hakitaacha maisha yako kama vile ambavyo yalivyo. Kipindi hiki kinaitwa Watafuteni. Kipindi hiki kinakuwa kinakutana na watu mbalimbali ambao Mungu amewatumia katika maeneo mbalimbali, hususan waimbaji na watu ambao wamekuwa watu wa baraka sana katikati yetu. Na leo ninaye mmoja wa waimbaji nguri, ninaye mmoja wa waimbaji maarufu sana katika nchi hii ambaye nitazungumza naye kwamba alianza anzaje mpaka kufikia kuwa na jina la kitaifa. Kumbuka tuna waimbaji wengi sana, lakini sio wote wanaweza kuwa na majina kitaifa hata kimataifa. Lakini leo nitakuwa na mwimbaji ambaye utasikia historia yake, alianzia wapi mpaka hapo alipofikia, na wengi bila shaka mnamfahamu, lakini leo utamfahamu zaidi kwa undani. Kwa hiyo napenda nikukaribishe sana, karibu sana katika kipindi hiki maalum ambacho kitakuchukua muda kama wa nusu saa na bila shaka itakuwa baraka kwako. Basi napenda nimkaribishe mwimbaji wetu wa leo ambaye tuko naye hapa mahali ambapo tumekutana kwa ajili ya mahojiano haya, si mwingine bali Upendo Mkone, kama sijakosea.
Ndio.
Upendo Mkone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpo humu?
Tupo.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Basi napenda nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu hiki cha Watafuteni, na wewe umekuwa mmoja katika watu ambao tumekupata.
Asante.
Tunajua sio rahisi kuwapateni kwa sababu ya kazi na huduma, wakati mwingine pia na familia na mambo mengine, lakini tutatumia muda huu walau watazamaji wetu na wafuatiliaji wa Mvua za Baraka Online Television wapate kumjua Upendo Mkone ni nani. Wanajua nyimbo zako, wanajua pengine kazi yako kidogo, lakini Upendo Mkone ni nani na ameanzia wapi? Karibu sana.
Mimi naitwa Upendo Mkone, ni mzaliwa wa Kigoma. Kwetu ni Kigoma.
Mwisho wa reli kule.
Mimi ni Muha.
Mungu akubariki.
Namshukuru Mungu sana, nimezaliwa pale.
Mtu akisema amahoro ana maana gani?
Sio Amahoro. Amahoro.
Amahoro. Unaitikia ameza. Unaitikiaje?
Hiyo ukisema Ameza unaenda Burundi, unaenda Rwanda.
Oh, yo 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 yo. Huko unaitikiaje?
Ukisema na mahoro tunasema na mahoro. Hivyo hivyo.
Ah, hivyo hivyo. Na mahoro, na mahoro.
Na mahoro.
Mungu akubariki.
Ya kwanza unasema na mahoro yenye kiulizo.
Na mahoro. Kama anavuta. Alafu ya pili inakuwa na pause.
Nikijibu nasema na mahoro au naweza nikasema ego.
Ego. Nitajifunza kidogo kidogo. Nitajifunza kidogo kidogo. Upendo, karibu sana katika ratiba hii ya Watafuteni ambayo naamini kabisa kwamba itawabariki watu wengi sana.
Asante. Amen.
Hebu tuambie Upendo ni nani na ulianzaanzaje kuwa mwimbaji binafsi?
Nimesema mimi nimezaliwa Kigoma, ndio kwetu, mimi ni Muha na nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji, familia ya kitumishi.
Ndio. Sawa. Ina maana baba alikuwa mchungaji
Babu yangu alikuwa ni askofu wa makanisa ya FPCT Kigoma.
ya Kipentekoste.
Kwa hiyo nimezaliwa humo, nimekuwa humo, nimelelewa humo, na sisi tuko wachungaji, ndugu zangu, wachungaji, waimbaji, wainjilisti, walimu, yani hivyo kitumishi tumishi tu hivyo.
Sawa. Ndani ya familia. Sawa. Sawa. Familia imekwenda hivyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tumezaliwa nacho, lakini nimekuwa nikiimba tangu wanasema Sunday school, nimekuwa nikionekana kwamba naonekana tu kwamba yani nina kitu cha tofauti.
Sawa. Ukiwa mdogo, ukiwa unaongoza sifa kwenye kwaya.
Naongoza sifa, lakini nikiwa mdogo, kumbuka ni nyimbo za Sunday school, pambio.
Ndio.
Yani unaonekana tu unaweza kufanya hivyo.
Sawa.
Na nimepita pia kwenye, nimeimba kwaya ya chipukizi kanisani, kwaya ya vijana, hivyo tu mpaka nikaimba kwaya kubwa ya kanisa inaitwa KYGC, na nimekuwa mwalimu.
Sawa. Sawa. Sawa.
So nimekuwa nikionekana tu hivyo kwamba naweza, na nakuwa napewa madaraka. Kwa mfano nilianza kuwa naongoza nyimbo, nashangaa kila tukienda kuimba mahali na napewa wimbo ni ulead, no?
Sawa, sawa.
Sasa hizo kazi za kulead mimi Naona
Ulikuwa nazo. Na sio kwamba hiyo sio kwamba umekwenda kusoma chuoni. Ni karama, ni gifted.
hamna chuo cha wapi? Hamna cha chuo.
Ni gifted.
Hamna cha chuo cha sauti, hamna cha chuo cha uimbaji.
Hakuna.
Yaani hiyo ni zawadi nimepewa kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Natural kwa Mungu anaiweka ndani yako.
Ya, kwa sababu ukiniuliza, ukinipigia ukaniambia hii key inaitwa key gani? Mimi sijui.
Lakini unaimba
Mimi naimba na huwezi kunipigia key ambayo siimbi, nakwambia sio hiyo.
yoyote, iwe high iwe low,
Unipigie yoyote tu, nakwambia piga hivi.
mimi nitaimba.
Ndio hiyo sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Upendo Mkone.
Haleluya. Kwa hiyo nimekuwa hivyo na tumeendelea kufanya kazi ya uimbaji mpaka nafika kwenye kwaya kubwa, na nimekuwa mwalimu wa makwaya, nikiongoza makwaya.
Ndio.
Hizo kazi nimezifanya sana, hata sasa nafanya.
Kuna swali la kujiuliza mara nyingi sana katika wale ambao tulimwamini Yesu muda mrefu, hatukuwa tumezoea waimbaji binafsi.
Ndio.
Mimi nakumbuka nilipomwamini Yesu miaka 25 iliyopita, tulikuwa tumezoea tu kwaya kwaya, na nikawa ghafla tumekuja kusikia sasa wanaibuka waimbaji binafsi. Ilikuwaje mpaka mkaingia katika soko ambalo lilikuwa halijazoeleka, katika huduma ambayo ilikuwa haijazoeleka?
Uimbaji ni wito. Nakumbuka miaka ile tulikuwa wachache sana.
Ndio.
Na mimi niliitwa mwenyewe binafsi kama Upendo kuingia kwenye utumishi 2004, 2004.
Na ulianza mwaka gani rasmi uimbaji binafsi? 2004. Kwa hiyo ina maana miaka 15 iliyopita.
Ndio maana yake katika uimbaji binafsi.
Na binafsi ndio unasimama kama Upendo, na kama kuna watu wawili watatu wanakusaidia, lakini Upendo ndio mwenyewe anaimba nyimbo zake binafsi.
Yaani mimi nimekuwa nikitumika hivyo katika hiyo miaka. Kwa hiyo Mungu aliniita binafsi kama Upendo niweze kutumika, na nikapewa hizo nyimbo.
Ndio.
Wimbo wa kwanza kupewa ilikuwa ni Mungu Baba.
Ndio wimbo wa kwanza ambao watu wengi kwa wanaujua huo wimbo.
Wanaujua? Na wanaoimba makanisani kwao, wewe imba tu, utafuta Mungu Baba utasikia.
Sio kwamba kwa sababu kuna nyimbo ambazo Upendo zimekutambulisha.
Huo ndio ulionitambulisha.
Nikiangalia humu, nikiangalia huku na huku, ilikuja baadaye kabisa.
Hapana. Hapana, hiyo ni albamu ya pili. Albamu ya kwanza inaitwa Mungu Baba.
Hapa nilipo
Mungu Baba ndio albamu ya kwanza.
ilikuwa ya kwanza hiyo, ikamtambulisha Upendo. Wakati mnaanza mlikuwa mmeanza kwa mtazamo wa biashara kwamba naweza nikapata kipato, au ulikuwa tu umeanza kwamba mimi namuimbia Mungu tu na watu wanabarikiwa?
Tambulisha Upendo. Vyote vyote tu.
Kwamba sasa naanza kumwimbia Mungu.
Naanza huduma, namtumikia Mungu, lakini humo humo Bwana atanibariki kupitia huduma.
Ulijuaje kwamba humo mnaweza nikapata kitu
Nilijua kwa sababu unaporekodi lazima uende ukauze.
unaporekodi ile CD?
Lazima ukauze sokoni.
Wakati mnauza CD. Unajua sasa hivi sasa mambo ya CD yanaanza kupitwa na wakati, lakini ndio mlikoanzia
Yanapita wakati lakini yapo. Maana tukienda tulikoanzia, maana sasa hizi ukienda tena vijijini mtu anakuuliza una CD?
CD yako, kwa sababu bado zinatumika, hazitakwisha,
Yaani haziwezi kuisha. Hazitaisha kwa sababu unatumia maflash nayo yanaingiaga virus.
inapotea yote,
Unaingiza nyimbo karibu 50 kwenye flash.
zinaharibika zote
Kirusi kimoja tu unafuta zote.
zote, unarudia tena
Kwa hiyo hata kama wanasema hawataki CD, lakini kitu chochote huwa kinakuja, kinapita, alafu kinarudi tena.
tena, ni kweli
Kwa mfano, zamani walikuwa wanavaa zile suruali juu zimebana, chini zimeachia. Hapo katikati kaonekana ni ushamba. Sasa hivi zimerudi tena.
zimerudi tena. Lakini hata zamani tulikuwa tunatumia VHS, zile tape za kawaida, zile za kawaida, ndio
Umeelewa? Mikanda mikubwa. Mikanda mikubwa ya video pamoja na zile tape za kawaida zile.
sawa.
Mimi nimeenda Mbeya nimekuta tape yangu nikainunua tena.
Ukaifurahia.
Nikanunua tape mbili. Nikamwambia nipe nikamwambia una tape?
Mungu akubariki sana.
Nipe tape mbili.
Kwa hiyo umetuambia wimbo wa kwanza ambao ulikutoa ni huo wa Mungu Baba.
Mungu Baba.
Ulifikiria nini ukapata wazo hilo? Je, uliandika mwenyewe au kuna mtu alikuandikia?
Mungu Baba nilipewa kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Sikuwa hata na wazo. Ni Mungu alinipa kabisa.
Ilikuja tu.
Wakati nakumbuka nilikuwa nimefiwa nikaja hapa, nimeanza mume wangu wa kwanza.
Ulifiwa na nani? Pole sana, pole sana.
Yeah. Nakumbuka nimekuja hapa nikamwambia Mungu mimi baka tunamlilia Mungu kwamba kwa nini nimefanya hivyo na nini.
Pole sana.
Na Mungu akaniambia utaelewa kwa nini nimeruhusu hayo.
Nimeruhusu hilo jambo.
Lakini njoo unitumikie.
Sawa.
Inuka unitumikie. Ni kama nitumikie nini? Mimi sio hata nitumikie nini?
Na nimevunjika moyo.
Niko down na naona kama umenionea something like that. No, tumepita.
Mlikaa muda gani kwenye ndoa mpaka mlikuwa miaka mingapi?
Ni miaka tu kadhaa, sio mingi.
Wakati michache. Kwa hiyo ukaona kama ile kilichotokea
Ni muda mfupi nikaona kama Mungu ameniwahi.
hakukutendea haki.
Yaani kuna wengine ambao wawani wangeweza tu kuchukua. Ni mawazo tu ya katikati ya mapito.
Mungu akubariki sana. Kibinadamu.
Katikati ya mapito.
Kibinadamu.
Kuna wakati unawaza kitu kama hicho.
Ndio. Lakini baadaye ukapata moyo, ukainuka, na ulipoinuka Ulipoinuka ukapata sasa huo wimbo
Nilipoinuka Mungu akanipa huo wimbo.
na ukauimba kwa hisia ya hali ya juu,
Namshukuru Mungu kwa hisia hali ya juu. Mungu akanipa wimbo akaniambia andika, nikaandika. Na baadaye Mungu akanipa na sauti. Yaani kila kitu nimepewa na Mungu.
baadaye ukaingia studio. Ilikugharimu shilingi ngapi studio
Ilinigharimu kama milioni 1 ilikuwa. Sasa ilicombine na video kwamba milioni 1 kila wimbo.
na video? Okay, na kidogo, mwaka 2004. Na lakini kwa neema Mungu uliona kulikuwa na 100,000, sawa, kila wimbo.
100,000 kila wimbo. Kila wimbo.
Zilikuwa nyimbo ngapi?
Zilikuwa nyimbo 10.
Kwa hiyo milioni 1. Lakini ulipoingiza sasa CD sokoni, kulikuwa na kilichorudi,
Yaani sana tu. Mungu ni mwema jinsi.
amekulipa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa umeweka.
Mungu ni mwaminifu. Kitendewa na Mungu, kubali kwamba Bwana ametenda.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nataka kujua mambo mengine kwamba baada ya kutoa wimbo huu wa Mungu Baba, tuna nyimbo maarufu ambazo sisi watu wengi wanazifahamu.
Ndio.
Wakisikia hiyo wanajua ni Upendo Mkone. Wimbo kama Hapa Nilipo. Ulikuwa na wazo gani mpaka ukaweza kuwa na utunzi?
That's the story of my life. That's a part of my life. Nimepitia.
Nimepita kwenye mapito mazito.
Ndio hiyo hapa nilipo. Yaani hivi unavyoniona ni Mungu tu.
Lakini si ulitokea familia ya kichungaji?
Hata kama hamna kipo, lakini ni mapito mazito.
Kama chakula kipo cha shida shida.
Unaweza ukazaliwa katika familia ya kichungaji, lakini kama Bwana amekukusudia, utapita tu.
Unapita kwenye mapito mazito.
Unapita tu.
Kwa hiyo hiyo nyimbo ilikuja kwa sababu ya yale uliokuwa umepitia. Na nyimbo hii je, ilikuwa kwenye albamu ya ngapi? Umetuambia albamu ya ngapi? Ya pili.
Ya pili, nyimbo ipi ya Hapa Nilipo?
Ya Hapa Nilipo.
Volume 2. Albamu ya kwanza inaitwa Hapa Mungu Baba, albamu ya pili inaitwa Hapa Nilipo, albamu ya tatu inaitwa Zipo Faida Kukaa na Mungu, albamu ya nne inaitwa Uniongoze Yesu, albamu ya tano inaitwa Omba Yesu Anasikia, albamu ya sita inaitwa Tunaye Mungu Anayeishi.
Volume 2. Albamu ya pili Nilipo. Zipo Faida, ndio. Sasa una albamu 6
Sasa na albamu ya 7 na ya 8 na niko nafanya video zake.
ambazo hizo huwezi kuzielezea sasa hizi.
Albamu ya 7 inaitwa Usalama Wangu Niwe na Yesu. Albamu imeshatoka.
Inakuja, ishatoka.
Audio. Albamu ya 8 inaitwa Utabaki na Mimi.
Utabaki na mimi. Na katika hizo albamu 8 zote, kila albamu ina nyimbo ngapi ndani?
10 10 10 10, nyingine na 12 ni hizi.
Kwa hiyo wastani wa nyimbo 80 kwenda 90, karibu nyimbo 80 90.
Hata ukisema 50 inafanya. Yaani saizi hata ukinifungia kwenye jimbo ukasema nataka humu ukitoka uwe na albamu 5.
Nyimbo 50 unatoka nazo. Unachohitaji ni nini ufanye hivyo? Wadhamini au maombi au kitu gani?
Ninachohitaji mimi ni niseme tu mdhamini ambaye anaweza akafanya kazi na mimi.
Ndio.
Yaani sijapata mtu anayeweza kuchukua hisia zangu.
Mdhamini, meneja.
Yaani meneja staki.
Nataka mdhamini atakaye kusaidia.
Meneja mimi mwenyewe meneja.
Wewe mwenyewe meneja kwa karama au kwa unajua mambo ya management.
Meneja tu. Najua kujimanage.
Mungu akubariki.
Yaani najua kuendesha mambo yangu.
Lakini unataka mtu akukusaidia.
Nataka mtu akunisaidia kwa sababu kuna wakati nataka kufanya album.
Ndio.
Fedha zinakuwa zimepungua.
Ndio.
Ukitaka good video unatakiwa ufanye kwa mfano sio chini ya milioni 1, milioni 2.
Ndio. Uwe na hela.
So kama ziko nyimbo 5 6.
Ni karibuni milioni 10
Umeelewa hapo? Yaani unahitaji mtu ambaye atatoa pesa ufanye kazi. Then baada ya hapo mfanye kazi urudishe ile fedha.
hela. Kwa hiyo sio kwamba unataka mdhamini wa kukupa ikapotee. Mdhamini ambaye atatoa, anawekeza, ana invest
Mdhamini ambaye atatoa alafu tutafanya namna turudishe.
kwa kurudisha yale mapato. Jamani, namsikia Upendo Mkone anasema kwamba unaweza kumfungia kwenye eneo kama hili ukamwambia ukitoka humo ndani nataka nyimbo moto 50, na baada ya muda anatoka na hizo nyimbo 50, lakini anasema tatizo ni masuala ya kifedha.
Kabisa.
Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, lakini Suleiman anasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa hiyo yeye anataka mtu ambaye anaweza kuwekeza kwenye karama hii ya uimbaji ya Upendo, na anatuhakikishia kwamba hizo hela zinarudi wala hazitapotea, kwa sababu sio tu kwamba anaimba kwa kubahatisha au anaimba kwa kutumia nguvu nyingi. Anaimba kwa sababu ana karama ya uimbaji. Na Biblia inasema katika Mithali ya kwamba karama ya mtu inampa mtu nafasi, na hiyo ndio imemfanya Watanzania wamfahamu Upendo Mkone. Upendo Mkone, pamoja na kwamba ushatengeneza albamu 7 ziko sokoni na ya 8 inakuja, manake ni mtu ambaye unakuwa busy. Unawezaje kuwa busy katika mambo ya kiroho na pia kwenye mambo ya kijamii, mambo ya kifamilia? Unawezaje kuweka uwiano?
Naweza kubalance, maana unakuta nafasi inakuwa ndogo, yani unaiona siku imekimbia kwa sababu ya mambo mengi ambayo unakuwa nayo.
Ndio.
Hizi albamu kwa mfano sasa unaona kuna hizo albamu mbili ambazo zimetoka, niko nafanya video zake volume 7 na 8.
Ndio. Ndio.
Nafanya video zake nimalize kwa sababu nataka kuachia nyingine
Iko njiani.
ya 9 na ya 10.
Ziko njiani.
Yaani hizo ndo niko nazo.
Nyimbo ziko studio.
Yaani saa hizi siwazi habari ya kusema albamu ya 7 na ya 8, siwazi maana isha rekodi.
Ndio.
Saa hizi nawaza albamu ya 9 na ya 10.
9 ambazo ziko tayari.
Najua kama natakiwa kufanya video hizi albamu mbili.
2.
Naona kama imeshaisha tayari. Yaani naona hiyo imeshaisha.
Imeshaisha. Kwa imani.
Saa hizi na plani volume 9 na volume 10. Nafanya nini? Je, katika nyimbo 100 nilizonazo ni zipi nichomoe nifanye volume?
Ndio.
Maana zinaingia 10 10 tu, ndio ubaya wao uzuri.
Zipi zianze, zipi zifuate
Zipi ziingie, zipi nachanganyaje pale?
katika kurelease.
Yaani nawaza volume 9 na 10.
Sasa hapo unahitaji mtu pia kukusaidia.
Hapa nahitaji mtu, yani nahitaji pesa.
Wewe unahitaji pesa, sio mtu akuambia kwamba Upendo tuanze na hii.
Pesa ni muhimu. Pesa.
Wewe unataka pesa, hebu Mungu akupe pesa.
Pesa sasa ukisema tuanze na hii inabidi nikae nianze kukuimbia nyimbo zote 100 ili uchague.
Si unamsikizisha, unamtumia demo, unamsikizisha kwamba bana, katika nyimbo ambazo ninazo, hebu sikiliza hizo 5.
Kivipi? Sijarekodi mimi.
Bado umeandika tu.
Yaani inatakiwa ni mimi ndo nichague nikarekodi, nikisharekodi ndo yeye asikie.
Oh. Jamani, kinachohitajika na Upendo, watazamaji na wafuatiliaji wa Mvua za Baraka Online TV, kinachohitajika na Upendo ni msaada wa kifedha, lakini sio msaada wa bure.
Kabisa.
Hataki hela ya mtu bure, anataka uwekeze, mkae chini mzungumze, alafu mtakachukua mnakipata, basi atarudisha ile fedha ambayo uliwekeza, labda na utapata kafaida kadogo kale ambacho mtakuwa mmepata kwa makubaliano. Kwa hiyo hayo ndo mahitaji ya Upendo Mkone. Upendo Mkone bado hujatueleza vizuri. Sasa ulisema ilitokea bahati mbaya ukafiwa, lakini baadaye umekuja kuolewa tena. Maisha yakoje sasa katika ndoa?
Yeah. Maisha yanaendelea vizuri.
Experience yako wewe kama mama ambaye uko unafanya huduma ikoje hiyo?
Nipo naendelea.
Unajua nyinyi waimbaji,
Nime experience vitu vingi sana. I can't talk here.
oh, na, I know, lakini najua waimbaji mnasafiri sana.
Yeah, but
Hamna changamoto hiyo?
changamoto zipo nyingi kwa sababu unajikuta safari umeziunganisha, lakini unajikuta umeunganisha safari mpaka unakuta sasa jamaa anaweza kanuna.
Kwamba mbona wiki tatu
Lakini wewe tu mwanamke utakuwa ujiongeze kwamba kweli nimeenda mfululizo, lakini ngoja ni balance kwamba sasa huu mwezi hebu nichukue kazi za hapa tu, nisicheze mbali na nyavu, si unajua tena.
nirudi kidogo karibu ili niwepo. Mnasikia waimbaji mnayekuja, hiyo huo ni ushauri wa bure kabisa kwamba unaweza kuwa umeunganisha kwa sababu ya karama yako na huduma yako, lakini hatimaye unatoa nafasi kwa familia, unatoa nafasi kwa nyumbani kwamba ngoja sasa nichukue ile mialiko ya karibu ili nikae karibu na familia. Hiyo pia ni hekima katika ufanyaji wa huduma, lakini pia inafanya familia au ndoa iwe na amani. Lakini naamini kwamba wale ambao wameongozwa na Mungu kuoa wanawake kama hawa waimbaji au wenye shughuli nyingi wanaelewa kwamba huyu mtu ni mtu mwaminifu na hawezi kufanya kitu cha kinyume. Lakini Upendo kasema tusizungumze sana upande huo, tuzungumze sana kuhusiana na huduma, lakini umepata picha kwamba yeye pia yuko na familia, yuko na mume na maisha yanakwenda vizuri, wala hakuna tatizo. Labda pengine Upendo Mkone, tukuulize swali lingine katika kipindi hichi ambacho waimbaji wengi ambao wanaibuka vijana wa kisasa, na kidogo ukiangalia uimbaji wao si mbaya, lakini ukitazama unaona kama hauna mguso wa kama nyimbo zenu. Nyimbo ni za zamani, lakini unaiona hii nyimbo ina mguso. Nyimbo zao ni za kisasa na zinakuwa tamu kwa kuzisikia, lakini baada ya hapo ni kama kwenye moyo haikai. Tofauti yake ni nini?
Naweza nikasema kila mwimbaji ameitwa kwa sehemu yake kumtumikia Mungu.
Ndio. Ndio.
Na niseme binafsi kwamba nina mapatano na Mungu, mapatano fulani hivi kwa ajili ya huduma yangu.
Ndio. Ndio.
That's why kuna wakati naonekana kama mjinga, lakini I know what I'm doing.
Ndio.
Sasa nyimbo zetu zimekaa kizamani.
Lakini zina mguso.
Sasa yani zimekaa kizamani na ndio njia ambayo tumeambiwa upite hiyo.
Ndio.
Ndio hiyo nasema nina mapatano na Mungu.
Ndio.
Lazima niimbe hivyo. Umenielewa?
Unajua nyimbo zenu
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Hili kizamani zamani, lakini na flow, yani nasikia kabisa kwamba hapa Mungu yuko na mimi.
Ndio. Kwa sababu kuna mguso na kuna watu mpaka machozi yanatoka.
Umenielewa? Lakini ukiniambia sasa leo mimi nianze kubana pua na kupiga hizo yoyo, siwezi.
Huwezi.
Yani kwanza hata yani siwezi.
Ndio. Huwezi, huwezi.
Wao wameitwa kivyao na sisi tumeitwa kivyetu. Lakini naweza nikasema kwamba uimbaji wa waimbaji wa kisasa unabariki.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kuna wimbo fulani ameimba Walter Chilambo.
Ndio.
Ameimba wimbo unasema,
Na ufahamu na ujua nitaliangalia hapa.
umeuona huo eh? Jina lake linatoka kidogo lakini najua tu maneno yake.
Lakini Walter Chilambo alitokea kwenye BSS kule na baadaye Mungu akambadilisha.
Unamwona anavyoimba, anaimba ni sauti ya kisasa, lakini wimbo una mguso.
Ya, ndio. Lakini wimbo una mguso. Wimbo una mguso.
Umeona tofauti hiyo? Kwa sababu kwanza mle ndani ametaja Yesu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ametaja Yesu.
Kabisa.
Only you Jesus. Umeona eh?
Ndio.
Only you my God.
G.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa yani kuna mtu mwingine anaimba hivyo sauti ya kisasa lakini unasikia kabisa ina mguso, inakushika kabisa.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Wanasema Wakenya inakubamba.
Lakini saa inakubamba kabisa. Lakini mtu mwingine unakuta anaimba sauti ni ya kisasa lakini umo ndani ameimba Maulana, Mola, Mwenyezi Mungu, kaishi hapo.
Inakubamba. Maneno, yale maneno. Kachanganya changanya.
Yaani hivyo hasemi Yesu. Sasa kwa mimi Upendo, nyimbo zangu nitasema Yesu Kristo.
Ndio. Kwa sababu tuseme Yesu ndio ujumbe wenyewe.
Yaani hata kama nimeimba Mungu huku nyuma, kule mbele nitatafuta tu pa kuichomea.
Lakini kwa maana Yesu ndio ujumbe wenyewe.
Nitasema hata asante Yesu.
Sawa.
Kwa sababu kuna kitu kimoja wanafanya, anafanya huo wimbo asitaje Yesu ili huo wimbo uweze kupigwa mahali pote, upande A na upande B.
Ndio.
Lakini Biblia inasema usiwe vuguvugu, yaani uwe moto au baridi, ili Bwana asije akakutapika.
Lazima uonyeshe ili
Haya mambo ya njia mbili, unataka kote unataka. Tamaa ndugu yangu ilimshinda fisi. Kwa hiyo fanya kitu, eleweka mahali pamoja kwamba huyu ni wa Yesu, huyu ni wa gospel, huyu ni wa Yesu.
wapi unasimamia
Lakini ukisema unafinyanga jina la Yesu unaweka chini, hapana. Kwa sababu tunapoimba jina la Yesu tunamtaja Yesu. Biblia inasema hivi, nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu.
wote wote waje kwangu.
Sasa unawezaje kumuinua umemweka huku chini?
Ndio.
Unasema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Hawaachanagi, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Yesu Kristo. Hivyo vitu vinaenda. Biblia inasema hawa ni wamoja.
Sawa. Huo wimbo wake unaitwa Only You.
Anaimba vizuri sana. Wimbo unabariki, unausikia kabisa wimbo unashika moyo.
Only You. What? Only You. Namuona hapa.
Kwa hiyo ni watu ambao wanaimba, wanamwimbia Mungu. Kuna ambao wanaimba katika roho na kweli, na kuna ambao is just biashara, na kuna ambao is just wana kama kuridhisha jamii, yani kama anatumia tu huduma yake, kipawa chake, lakini ukimtafuta Yesu ndani yake humuoni Yesu.
Ndio. Nafikiri ametueleza juu ya kijana wetu Walter Chilambo ambaye naamini ipo siku pia tutamleta, kwa sababu Upendo amemtaja kwamba yeye ni mwimbaji wa kizazi kipya, wimbo wake wa Only You ambao umekuwa na mguso wa kinamna yake, na anachoeleza anajibu swali kwamba kwa nini nyimbo za vijana wengi wa kisasa hazina mguso, kwa sababu tunataka nyimbo ambazo zinawapeleka watu katika roho ili kumwabudu Mungu na kujitoa katika Mungu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mimi nadhani kwa lile ambalo amesema Upendo, ni wazi kabisa kwamba unaweza wewe ambaye umeanza kumwimbia Mungu hivi sasa ukaanza kurekebisha baadhi ya mambo ili ulete kitu ambacho kinaweza kuleta mguso katika jamii ya Kitanzania. Anasema maneno kama Mola, maneno kama Mungu, maneno kama Maulana yanakuwa sasa hayaeleweki kwamba wapi unakosimamia, wakati ambapo ujumbe mkuu wa Injili ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ushauri wako ni nini kwa waimbaji wapya?
Ushauri wangu ni kwamba tutunze maadili ya Kikristo, tutunze maadili ya kilokole, tutunze maadili ya kipendwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani usichanganye nuru na giza.
Ndio.
Eleweka uko wapi. Mimi naimba habari za Yesu.
Ndio.
Kwa nini namtaja Yesu? Nasikia raha ninapomtaja. Kwa sababu gani?
Ni Mwokozi.
Amenitoa mbali sana.
Amekutoa mbali.
Yaani ukisema nisitaje Yesu nitakufa kesho.
Lakini ukifa utaenda mbinguni.
Nitakufa na kinyongo. Kwa nini simtaje Yesu?
Kwa sababu kumtaja Yesu.
Yaani mimi lazima nimtaje Yesu.
Kwa sababu ndio ujumbe wenyewe.
Na sio Yesu tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hey, hiyo package inaenda pamoja, please.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka kuniambia Upendo,
Umenielewa? Angenionea haya kunisaidia, ningekuwa hapa mimi.
nyimbo zako zote nataka kuniambia Upendo, zote zina jina la Yesu ndani.
Yaani mimi natajaga Yesu. Kama Kuna wakati sikutaja Yesu, nilikuwa sijaelewa bado.
Maana yake. Lakini baada ya kuelewa.
Lakini tafuta tafuta utaona.
Sasa umetuambia albamu ya kwanza uliitoa mwaka 2004 na mpaka sasa tunaangalia ni miaka kama 15 ambayo tayari umekuwa ukiimba na sasa unaendelea pia kuimba.
Ndio.
Unapotazama kipindi kile umeanza na kipindi hichi, wakati gani ambapo unaona pia wapokeaji wamekuwa wakipokea vizuri nyimbo zako, lakini pia na wewe pia inakupatia kitu, inakupatia riziki, inakupatia maisha
Miaka ya nyuma walikuwa wanapokea, mimi naona kama miaka ya nyuma walikuwa wanapokea vizuri zaidi.
vizuri zaidi?
Wanapokea vizuri zaidi, na sio tu kupokea vizuri zaidi, hata kusapoti.
Walikuwa na unga mkono,
Kwa sababu miaka ile ulikuwa ukisema ninafanya uzinduzi. Ha? Hiyo ni habari ya mjini.
uwanja unajaa, uwanja unajaa.
Hiyo ni habari ya mjini, unafanya uzinduzi. Hiyo ni habari ya mjini. Alafu watu walikuwa wanajali. Yaani unakuta wamekuja, alafu sio tu kuja, mtu ana hela mpaka ya kununua DVD.
Sio kwamba kwa sababu mlikuwa waimbaji wachache.
Hapana, walikuwa tu yani wana moyo wa kujali. Yaani walikuwa wanatuona vizuri.
Hata sasa watu wanakuona vizuri
Ndio, lakini kwa sasa ule moyo wa kutusukuma.
au vuguvugu.
Hapana, ule moyo wa kutusukuma umekuwa ni mdogo. Kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi naandaa uzinduzi sasa hivi.
Ndio.
Naweza nikaweka matangazo, nikabandika kote, nikapeleka maredioni, ukumbi naweka Ubungo Plaza, kiingilio naweka cha kawaida kabisa.
Ndio.
Lakini si wengi wanaokuja.
Labda pengine muda mnaotumia kufanya matangazo, muda kufanya matangazo ule wa kuwafanya
Muda ni ule ule saa 10 jioni. Unafanya matangazo mengi, lakini kumekuwa tu kuna hali ya uzito, mtu anaona sinta download, sinta.
kawaida unachukua muda gani kwa miezi? Unachukua muda gani kufanya matangazo kabla ya uzinduzi? Miezi mitatu au minne?
Matangazo just ukisema miezi mitatu is a lot of money. Just unaanza miezi miwili kabla. Miezi miwili kabla na kama utaanza miezi mitatu nyuma ni just ku inform the people, some of people hapo
Je, unatumia vyombo kuwataarifu watu?
kwenye mitandao yako ya kijamii na nini, just kusema tu tarehe fulani nazindua, tarehe fulani nazindua, but ile rasmi miezi miwili kabla unaanza unapeleka kwenye, ni gharama kubwa sana ambayo inabidi ujiangalie. Je, gharama ninayotumia itarudi?
Itarudi? Ndio.
Usimwage hela kama mjinga, lazima utumie akili, kwa sababu sasa huu uzinduzi wetu kwa sasa, niseme tu ukweli kwamba mwitikio wa jamii umekuwa ni mdogo kuja kututia moyo.
Ni kweli. Mdogo uko chini, uko chini.
Yeah.
Sasa wito wako ni nini kwamba utakapofanya uzinduzi watu wajitokeze kwa wingi?
Wito wangu mimi nao ninachosema, Mungu akinisaidia nikipata neema mwaka huu natamani kufanya kitu, lakini naandaa my day, siku yangu ya shukurani.
Uzinduzi ambayo ni siku ya birthday pia, itakuwa sio ya birthday, ya kumbukumbu ya wedding
Siku, it's not a birthday, but ni siku yangu ya ambayo nitaiandaa. Mungu akinipa neema this year, kama sio this year basi mwanzoni mwa mwaka ujao 2020, mwanzoni hapo I have to do something.
2020. Ndio. Mungu akubariki.
Yeah.
Umezungumzia kwamba watu wanasema watadownload. Unafikiri kwamba wakidownload wewe upati kitu? Si kuna mfumo ambao, kuna mfumo bado utakusaidia wewe upate kitu.
Napata lakini napata lakini njoo kwenye uzinduzi.
Wewe unataka mtu aonekane pale, aje mwenyewe.
Njoo, mimi nitaimbia ukuta.
Unataka uimbe mbele za Mungu.
Mimi nitaimbia viti, mimi siwezi kuimbia viti.
Unaimba mbele za Mungu pamoja na watu wake.
Mungu ameweka watu. Kwa nini wewe upo pale? Mungu yuko mbinguni.
Huyo ndio Upendo Mkone anasema kwamba anataka atakapofanya uzinduzi basi ni vizuri watu mje kwa wingi. Kwa leo tutaishia hapa kwenye mazungumzo yetu na Upendo Mkone, lakini amezungumza mengi sana. Katika mambo aliyozungumza ni kwamba yeye amezaliwa kwenye familia ya kichungaji, babu alikuwa mchungaji, wazazi walikuwa wachungaji, kina kaka, kina dada waimbaji, na rasmi kabisa alianza kujitokeza katika jamii na kujulikana Upendo Mkone mwaka 2004 kwa albamu yake ya kwanza ilikuwa imeitwa Mungu Baba. Lakini pia ametuonyesha jinsi ambavyo kuna tofauti kidogo ya mapokeo wakati wanaanza na kipindi hichi, lakini pia ameonyesha pia jinsi gani uimbaji wa sasa una mguso aina yake, lakini unatofautiana kidogo na siku zile za nyuma. Basi kabla hatujaachana naye, tunampa nafasi ya kusema neno la mwisho na akatuimbie wimbo mmoja ambao naamini kabisa atauimba tu hapa tukiwa pamoja naye kwa kifupi, ili wewe ujue kwamba huyu ndio Upendo Mkone mwenyewe uliyemzoea, ambaye akiimba anajiachia. Anasema yeye abani pua, maana yake ni kwamba anaimba koo lote linaachiwa, sauti inakuja kama inavyotakiwa, na ndio ambayo imekuwa baraka kwa watu walio wengi. Basi karibu sana kwa neno lako la mwisho, lakini pia utupe kapela kidogo Moja ile katika zile unazozipenda zaidi.
Asante sana.
Ingawa mimi napenda ile huku na huku.
Amen.
Hiyo mimi ndo naipenda zaidi.
Tunawashukuru sana watazamaji wetu, wasikilizaji wetu kwa maredioni popote,
Ndio. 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 Na hasa wa Mvua za Baraka.
mashabiki wetu wote, na hasa wa Mvua za Baraka, na kwa jinsi ambavyo wanatutia moyo mpaka tumefika hapa.
Ndio.
Kuna sapoti nyingi ambazo tumepewa, lakini pia kuna watu ambao wanatutia moyo mpaka kwenye simu zetu.
Sawa. Ndio.
Unakuta mtu anakutia moyo kwa fedha, anakuambia bwana endelea mbele.
Ndio.
Tunapokea michango mingi kutoka sehemu mbalimbali.
Sehemu mbalimbali.
Watu tu binafsi, mtu akibarikiwa anasikia kukutia moyo.
Ndio.
Tunawashukuru sana, lakini ombi letu waimbaji ni kwamba muendelee kututia moyo, msituache peke yetu.
Ndio.
Kumekuwa kuna tatizo kukiwa kuna mauzinduzi ya waimbaji, watu hawajitokezi. Mimi naongea kwa niaba ya waimbaji kwamba tunaomba msituache, msitutupe. Tunajua mtazipata nyimbo huko kwenye mitandao, lakini mwimbaji yote anapozindua, wewe ndio mtu wa kutokeza kumtia moyo. Tokezea tu hata na 10,000 mkononi, ukanunue DVD, uweze kwenda umtie moyo, mtie moyo, tufanye kama zamani.
DVD, CD yako. Ndio. Ndio.
Watu walikuwa wakija kwenye uzinduzi Diamond Jubilee, ambao ndio ukumbi ulikuwa tulikuwa tukijaa mle.
Kubwa.
Unafanya uzinduzi ukosi watu hata nusu ukumbi ukosi.
Ukumbi ukosi.
Na sio watu tu waliokuwa wanakuja mikono mitupu. Yaani CD mabox yanafumuliwa, watu wananunua DVD.
Na yanakwisha. Wanagombania.
Wanagombania DVD. Yaani hiyo ndio ilikuwa kitu ambacho inatutia moyo sana.
Ndio.
Kiasi kwamba unatoka kwenye uzinduzi hata kama ulikuwa una mapungufu, unakuta umefidia fidia kidogo, yani hauwakimbii wasanii.
Ndio. Ndio. Ndio.
At least unafanya kitu kwa ajili yao.
Wale ambao wamekuja kukuunga mkono wanapata maji ya kunywa, hawaondoki mkono mtupu.
At least yani huko ndo kutiwa moyo ambako nakusema.
Ndio.
Kwa hiyo naomba ule upendo wa zamani uliokuwepo urudi. Sio kwa mimi tu, sio tu kwa mimi mwimbaji Upendo, kwa waimbaji wenzangu wote, kwa sababu waimbaji wengi wamezindua na nimejaliwa kuweza kuhudhuria baadhi ya hizo zinduzi za waimbaji.
Kama lilivyo jina lako. Uzinduzi.
Unakaa unasema Mungu wangu, ni what happened? Yaani unageuka nyuma unasema ni Mungu wangu ni nini?
Inaweza kamvunja moyo. Inamvunja moyo mwimbaji.
Yaani unasikia umenyong'onyea, usikii kama umenenepa.
Ndio.
Yaani huduma ni watu, sio kuimbia viti.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tunaomba watu mjitokeze, ule upendo wa zamani jamani urudi, mwatie moyo waimbaji.
Amen. Amen. Na wimbo kadogo huo ule unaopenda wewe kwanza uweke japo sekunde tu, hii bila vyombo hii live mubashara.
Huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Umenizunguka. Huyo ndio Upendo Mkone. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Tunakukaribisha tena hapa Mvua za Baraka, na utakapotaka kuzindua tujulishe, ili na sisi tufanye sehemu yetu katika kuhamasisha watu tunaowajua waweze kukufikia, na sisi wenyewe pia tuwepo, tufanye coverage ya tukio lako, turushe, na wakati mwingine kama tutapanga vizuri tunaweza tukarusha mubashara.
Asante. Nawashukuru. Amen. Nitawajulisha kabisa. Amen. Mungu awabariki. Amen. Amen. Amen.
Tunarusha moja kwa moja, watazamaji wetu dunia nzima walioko katika sehemu mbalimbali ulimwenguni wataweza kukufuatilia.
Amen.
Walioko Marekani, walioko Kenya, walioko Mozambiki, kila mahali duniani, Canada, tunao waumini wetu wengine wako Omani, Dubai, wote hata saizi baada ya mahojiano haya nao pia watatupata moja kwa moja.
Amen. Amen.
Basi mtazamaji na mwangaliaji wa Mvua za Baraka Television, kipindi chetu cha Watafute kwa leo kinaishia hapa, lakini Mungu akitupa kibali na neema tutamrudisha tena Upendo Mkone kuzungumza mambo mengi kuhusiana na tasnia hii ya uimbaji, hususani katika nyimbo za Kiinjili. Mungu akubariki. Mimi ambaye nilikuwa naongoza kipindi hiki ni Bishop Gaudence Pius Mihungo, natokea Zanzibar. Leo nipo katika jiji kubwa kabisa la Dar es Salaam. God bless you.